We praise Jesus.
Lakini tunamtukuza Yesu, ametupa siku mpya.
He give us a new day. Learn to say thank you.
Jifunze kusema asante.
Don't be a pride man.
Usiwe ni mtu kama mwenye kiburi.
Don't make yourself as the righteous.
Usijihesabie haki mwenyewe.
You're not a righteous.
Wewe sio mwenye haki.
Don't count yourself as the perfect.
Usijihesabie mwenyewe kuwa mkamilifu.
You're not perfect.
Wewe sio mkamilifu.
Learn to say thank you.
Jifunze kusema asante.
This is your day God gives you.
Hii ni siku yako Mungu amekupa.
It's a new chapter in your life.
Hii ni kurasa mpya kwenye maisha yako.
It's a new chapter.
Ni kurasa mpya.
The chapter makes you to have another season with God.
Ni ukurasa unaokufanya kuwa na majira mapya na Mungu.
Learn to say thank you.
Jifunze kusema asante.
Learn to say thank you.
Jifunze kusema asante.
It's a wonderful day God gives you.
Ni siku ya ajabu Mungu amekupa.
It's a big day God gives you.
Ni siku kubwa ambayo Mungu amekupa.
You should not look what happened in your life.
Usiangalie kile kinachotokea kwenye maisha yako.
The best important in your life,
Kilicho muhimu kwenye maisha yako, kilicho cha muhimu sana
best important is to do a checkup in your relationship between you and God.
ni kujikagua katika mahusiano kati ya wewe na Mungu.
This is very important for you.
Ni muhimu sana kwako.
This is a wonderful day.
Unajua hii ni siku ya ajabu.
This is a new chapter.
Hii ni ukurasa mpya kwa ajili yako.
So you should not look what happened yesterday.
Kwa hiyo usiangalie kilichotokea jana.
Continue to meditate this day, how to go, how to work, how to operate with God.
Endelea kuitafakari siku hii, namna ya kwenda, namna ya kufanya, namna ya kutembea na Mungu.
Because God is not looking you about what you did yesterday.
Kwa sababu Mungu hakuangalii katika kile ulichofanya jana,
He's watching you today.
anakuangalia leo.
That's why he gives you a new chapter.
Ndio maana amekupa ukurasa mpya.
That's why he gives you a new day.
Ndio maana amekupa siku mpya.
So this day is a wonderful day for you.
Kwa hiyo siku ni siku ya ajabu kwa ajili yako.
It's the only best day for you.
Ndio siku pekee kwa ajili yako.
So learn from now up to night
Kwa hiyo jifunze kutoka sasa mpaka jioni, usiku,
until this day end.
mpaka siku itakapoisha.
Learn everything you do to say thank you.
Jifunze. Jifunze kwa kile unachofanya kusema asante.
Learn to meditate.
Jifunze na kutafakari.
To meditate Him. To meditate on Him.
Kumtafakari yeye. Kumtafakari yeye peke yake.
I'm giving you a secret that can make you to have a beautiful life.
Nakupa siri ambayo itakufanya kuwa na maisha mazuri.
It's a new chapter.
Hii ni ukurasa mpya.
Don't make a new chapter to be a debt.
Usifanye ukurasa mpya kuwa mchafu.
Start now
Je, anza sasa kusema asante kwa kila kitu.
to say thank you for everything. Thank you.
Asante.
Everything you do, say thank you.
Chochote unafanya, sema asante.
You are going to bath, say thank you.
Unaenda kuoga, sema asante.
We take things easy as a Christian.
Tunachukua vitu rahisi kama Wakristo,
Because now we are in the dangerous days.
kwa sababu sasa tuko kwenye siku za hatari.
God created this world and make everything to be easy.
Mungu ameumba ulimwengu huu na kufanya kila kitu kiwa rahisi.
See now, even to bathe, we must pay money.
Ona sasa, hata kuoga lazima tulipe fedha.
Even to bathe, we must pay money.
Hata kuoga unahitaji kutoa fedha.
They fail to control our breathing only.
Kwa wanashindwa kutawala pumzi peke yake.
Only.
Peke yake.
Only our breathing.
Peke yake pumzi.
They fail.
Wameshindwa.
Praise God, hallelujah. So this is very important for us to understand the word thank you
Kwa hiyo ni muhimu sana kwetu kuelewa kusema neno asante ni neno dogo sana, lakini lina nguvu.
is a little word, but it's powerful. Very powerful spiritually.
Lina nguvu sana kiroho.
Very powerful to attract, to bring your blessing.
Lina nguvu sana kuvuta na kuleta baraka.
Just see yourself.
Ona mwenyewe
When someone is giving you a little money, you say thank you.
wakati mtu anakupa fedha ndogo, ukisema asante, kwa uhakika
Sure, you will see the same man coming again to give you more.
utaona mtu huyo huyo anakupa tena, anakuja tena kwa kukupa zaidi, kukupa zaidi, kukupa zaidi, kwa sababu ya neno asante.
Giving you more. Giving you more. Because of your thank you. But when you lack thank you, you will move a blessing in your life.
Lakini unapokosa kusema asante, unaondoa baraka kwenye maisha yako.
Because even me, I do something for you, you refuse to say thank you.
Kwa sababu hata mimi kama nafanya kitu kwa ajili yako, ukikataa kusema asante, hakuna namna naweza kanivutia mimi kufanya zaidi.
There's no way you can attract me to go to do it more for you. Even God, if you tell me to come to give you, I will just this money. You take things easy.
Kama Mungu ataniambia kwamba nije nikupatie vitu, nitasema huyu mtu anachukulia vitu rahisi.
Hey, you take things easy. There's no way I can come to give you.
Anachukulia vitu rahisi.
There's no way.
Hakuna namna anaweza kukupatia.
Because you take things easy.
Kwa sababu unachukua vitu rahisi.
You take things easy.
Unachukulia vitu rahisi.
And yet even me, I know things not easy.
Wakati mimi mwenyewe najua kwamba vitu sio rahisi.
It's not easy in this life. My dear, as a Christian, we lack, we lack blessing because we don't have the word thank you.
Rafiki yangu, kama Wakristo tunakosa baraka kwa sababu hatuna neno la kusema asante.
We don't have in our heart.
Hatuna ndani ya mioyo yetu.
We make ourselves as the righteous.
Tunajihesabia wenyewe kwenye wenye haki.
We make ourselves as the perfect.
Tunajihesabia wenyewe kuwa wenye wakamilifu kama tunastahili.
Like we deserve. We don't deserve.
Hatustahili.
The more you say thank you, the more heaven is open door for you.
Kwa kadri unavyosema asante, ndivyo mbingu zinafungua kwa ajili yako.
The more you like to say thank you,
Kwa kadri unavyokosa kusema asante, kwa hakika unafanya mbingu zifunge mlango, zifunge madirisha.
sure, you make heaven to close the door, to close the window. Because as a Christian, we like to see a big things.
Kwa sababu kama Wakristo Tunapenda kuona vitu vikubwa.
Remember, even little is from God.
Kumbuka hata kidogo kimetoka kwa Mungu.
Even little is from God.
Hata kidogo kimetoka kwa Mungu.
There is no little from the hand of God.
Hakuna kidogo katika mkono wa Mungu.
Learn to say thank you.
Jifunze kusema asante.
Even if you pray hard, you fast hard, you don't have the word thank you, you are closing the door of heaven.
Hata kama umeomba kwa bidii, umeomba, umefunga kwa bidii, hauna neno asante, unafunga mlango wa mbinguni.
When even if anyone here, even this my daughter here, if can come to you, can give maybe kitenge,
Mtu yote hapa, labda kama binti yangu hapa atakuja hapa, atampatia mtu yote kitenge.
you say thank you.
Ukisema asante,
She will feel like, wow, this is the man. He will come again. She will come again. She will give you again.
atajisikia kwamba huyu ni mtu, kwa atakuja tena, atakupa tena, kwa sababu ya ule moyo wa kusema asante.
Give you again. Because of the heart of thank you. But if you give it, you know, when you accept something, like you take things easy, I will know you take things easy.
Unajua unapochukulia vitu rahisi, mimi nitajua kwamba unachukulia vitu rahisi.
The one who give you knows this one I just give a gift, but he take things easy. Are we together? Are you hearing me? Learn to say thank you.
Jifunze kusema asante hata kama ni kidogo.
Even if it's little. You're blocking your blessing
Unafunga baraka zako
because of lacking the word thank you.
kwa sababu ya kukosa neno kusema asante.
Learn to say thank you.
Jifunze kusema asante.
Your life is very bright.
Maisha yako yanaangaza sana.
Jesus is faithful.
Yesu ni mwaminifu.
Remember, in the days of Jesus, everything he was doing, thank you.
Kumbuka katika siku za Yesu kila kitu alikuwa anafanya, alisema asante, kwa sababu alijua
Because he knew even the little bread and the little fish
hata ule mkate mdogo na samaki wadogo
is from the hand of God.
imetoka kwenye mkono wa Mungu.
His disciples, they say, we have the little bread and the little fish.
Wanafunzi wake akasema tuna mkate mdogo na samaki wadogo.
But he says, bring to me.
Akasema leteni kwangu.
Then they say little.
Ijapokuwa alisema ni vidogo, hawakutambua,
Yes, they did not appreciate it. They did not appreciate it. They lack revelation.
walikosa ufunuo.
They think them to have is easy.
Walifikiri wao kuwa nacho ni kitu rahisi, lakini Yesu alipoona vitu vyote hivi,
But Jesus, when he see those things, bread, little bread and little fish, he see as a big gift from God.
mkate mdogo na samaki mdogo, aliona kama ni zawadi kubwa kutoka kwa Mungu.
That's why we say, Father, we thank you.
Ndio maana akasema, Baba, tunakushukuru, sio kwa ule mkate mdogo na wale samaki wadogo.
Not for the little bread and the little fish. He says, thank you for giving us food.
Akasema asante kwa kutupa chakula.
So miracles start happening.
Kwa miujiza ikaanza kufanyika.
But the disciples of Jesus, because of lack of revelation, they say, Master, we have little.
Lakini wanafunzi wa Yesu kwa sababu ya kukosa ufunuo wakasema, kiongozi, tunacho kidogo.
They don't say we have food here.
Hawakusema kwamba tuna chakula hapa, wakasema kidogo, ikawa tatizo.
They say little. Become a problem. There's no way you can see your miracle.
Hakuna namna inawezekana kuona miujiza.
Even if any man of God can pray for you
Hata kama mtumishi wa Mungu atapomba kwa ajili yako
and God give you blessing, if you like to say thank you, if you like to testify,
na Mungu akakupa baraka, ukikosa kusema asante, ukikosa kushuhudia, kwa uhakika
sure, that blessing will block automatically
ile baraka itafunga moja kwa moja,
because you count as you deserve.
kwa sababu unajihesabia kama unastahili.
That's why many Christians, they don't see the continual blessing.
Ndio maana Wakristo wengi hawaoni mwendelezo wa baraka, kwa sababu hata wakipata kidogo hawasemi asante,
Because even if they get little, they don't say thank you. They don't say thank you.
hawasemi asante,
They're just complaining. Because always, because of their expectation,
wanaanza kulalamika, kwa sababu wakati wote, kutokana na matarajio yao
they expect big.
wanatarajia makubwa, ili kuona makubwa, hata kuona makubwa, kama wanaona makubwa.
If they see big, if they see big, if they see big, so if they see big, so they believe this is from God.
Kama nitaona makubwa, basi nitaamini kwamba ametoka kwa Mungu.
If they see little, is this not from God?
Kama wanaona kidogo, nasema hiki hakijatoka kwa Mungu.
I'm here to tell you,
Nipo hapa kukwambia,
you will open the door of your blessing
utafungua mlango wa baraka zako
if you learn to say thank you
ukijifunza kusema asante
with everything you get.
kwa chochote unachokipata.